Na mpenzi mtazamaji wa PTV, jina langu ni Presenter Vendy na karibu katika makala maalum ya Jungu la Siasa pamoja na ndugu yangu hapa hivi.
Naam, mimi ni mchambuzi wa siasa za humu nchini na za kimataifa.
Ujambo?
Mimi naitwa Atwood May Kamula.
Bwana Arthur Kamula, wacha tusikize video hii.
Naam.
Hao watu wametutumia vibaya, wametuhangaisha na uongo, hakuna kazi inaendelea, alafu wanakuja kufukuza watoto wetu kazini. Sasa sisi tutakuwa na gari yetu.
Hii video ya naibu wa rais Gachagua akiwa kule Meru akisema kwamba Rais William Ruto alikuja na Biblia akawadanganya, akamfukuza yeye kutoka kwa serikali.
Naam. Naam.
Sasa hivi kwamba ako na njama ya kuwatimua majaji wa High Court akiongozwa na Martha Koome.
Naam.
Kumbuka mswada huo ama pendekezo hili limeletwa na anaitwa Nelson Havi, alikuwa akisimamia LSK pamoja.
Naam. Naam.
Nelson Havi alijaribu kusimama katika eneo la Westlands, lakini akabwagwa na bwana Tim Wanyonyi. Je, kuna athari gani majaji saba wakitolewa ambao ni koti ya juu nchini Kenya?
Mm. Naam, athari ziko nyingi sana hasa ikizingatiwa zile kesi ambazo zimewasilishwa katika koti kuu ambayo ni High Court hazitaweza kusikilizwa katika koti ya Supreme Court. Hii ni kudhihirisha kwamba kesi nyingi zitakuwa zimewekwa kando na kutakuwa na majaji kusikiliza hizo kesi. Vile vile tukiangazia uchaguzi wa mwaka 2027 ambapo uchaguzi pengine imesalia kama takribani miaka 2 hivi kabla uchaguzi ufanyike, na hivyo kwamba inavutia hisia kali katika siasa nchini Kenya pale ambapo uchaguzi utakapofanyika kutakuwa na zile kesi ambazo zinawasilishwa pale mahakamani na hivyo hivyo kutakosekana majaji wa kusikiliza hizo kesi na hata kile kiti ambacho ni kikubwa cha ugavana na kiti kikubwa cha urais ambacho pengine kinaweza zua gumzo pale ambapo pengine wale wawaniaji watakuwa wamekosa kuelewana katika huo uchaguzi ambapo hakutakuwa na mshindi, na hii itavutia hisia mseto pale ambapo atawasilisha katika Court of Appeal uchaguzi huo na hakutakuwa na mtu wa kusikiliza kesi hizo katika the Supreme Court.
Ndio.
Naam.
Tuseme kwamba hizi ni hesabu za mwaka 2007 zimeanza kupangwa polepole chini ya maji, ukifungua jicho la tatu.
Naam, ni kiukweli hasa ikizingatiwa bado IEBC tunaelekea pale IEBC na wale makamishna wa IEBC kupigwa msasa na zile taasisi maalum ambazo ziliteuliwa na majukumu yake bado hawajaanza kupigwa msasa na hivi itazingatiwa kuwa hakutakuwa na mtu yeyote kusema labda wale watakaochaguliwa pale, hakutakuwa na mtu yoyote kuenda kupinga na kuwasilisha hizo kesi katika koti na kusema kwamba nyinyi wale watu wa IEBC mmechaguliwa katika njia isiyofaa, ambapo pengine tuweze sema ni project ya mtu fulani kushinikiza mambo fulani ili kuwa katika mkondo huo. Naam.
Naam. Tuseme vipi ni kesi kama hizi kuletwa
Naam.
kama Nelson Havi ambaye alijaribu kushindwa kusimama katika ubunge katika eneo la Westlands.
Naam.
Ukumbuka ana ushawishi wa kushawishi tume ya JSC ambayo inasimamia watu ambao wanashtakiwa majaji, kwa sababu shutuma ni kama vile ufisadi, matumizi mabaya ya mamlaka.
Naam, kuna shinikizo hizo ambazo ana nguvu kulingana na mujibu wa sheria za Kenya za mwaka 2010, the new constitution, na hivi kwamba ako na uwezo kupitia mikondo tofauti tofauti kufikia kile kiwango ambacho ataweza kuwasilisha kesi hizi. Kama mahakama ya Kenya haitaweza kumsikiliza, kesi hizi zinaweza kuwasilishwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki inaweza kusikiliza kesi hizi.
Unanikumbusha Martha Karua akienda kule aliposa.
Naam, naam,
Alikuwa sijui alikuwa Kirinyaga ama ni wapi?
Aliposhindwa kesi yake ilienda mpaka kule.
Naam.
Vipi Martha Koome ameweza kushtuliwa, alisema kwamba yeye hawezi kujiuzulu. Kumbuka hivi majuzi tena usalama wake uliweza kuondolewa, maafisa wakasema tumeenda kuongeza kisomo cha juu.
Ni jambo la kusikitisha hasa ikizingatiwa jaji mkuu wale walinda usalama wake wanatolewa, alafu hasa ikizingatiwa yeye ndiye anayeongoza katika eneo zima la sheria na ilhali hizo sheria hazimlindi yeye. Hazimlindi yeye. Pale ambapo kule kuondolewa kwake kuna ashiria, kuna leta taswira fulani katika siasa za Kenya ambapo labda kuna mvuto fulani ama mapendeleo fulani ambayo jaji anaonekana na yule kiongozi ambaye yuko mamlakani. Na kiongozi yuko mamlakani ni nani? Bwana Rais William Samoei Ruto. Anamwangalia kuwa ni kigezo, kizingiti pale ambapo hataweza kupasisha ile miswada yake katika njia ya utaratibu na hataweza kupasisha mambo yake katika jinsi anavyotaka, yani ili kufikia kiama ama kufikia pale ambapo anapotaka. Hivi kwamba kusema kweli yeye kusema hatojiuzulu ni manake anajua Ni ujasiri anaodhihirisha, ambapo anadhihirisha kwamba hata licha ya serikali kuwa katika upande mwingine haiwezi tikiswa, mahakama haiwezi tikiswa na tanzu nyingine ya serikali ya Kenya.
Ni ujasiri.
Naam.
Shukrani sana Bwana Atuda.
Shukrani.
Tazidi kuwapasha jinsi matokeo yanaendelea na tutakuwa tukizama katika makala mengine. Kumbuka tu pale kwenye YouTube ni Presenter Vendy ama PTV, unaweza kuletea masuala ya kisiasa mbalimbali, taifa la nchi, Afrika Mashariki na dunia mzima. Bye bye, tukutane katika video ifuatayo.